Biashara ya pengine kufungua duka, auze vinywaji, sio auze na nini na nini, lakini kama hakwenda vizuri anafeli. Mtu anaweza kuanzisha biashara ya kilimo, kama hakwenda sawasawa anafeli. Mtu anaweza kuanzisha biashara sio kujenga majumba akodishe, kama hakwenda vizuri anafeli. Lakini hakuna alianzisha biashara ya ilmu akafuata ilmu, akafuata ilmu, akaenda na njia ya ilmu kwa radhi za Mwenyezi Mungu na kwa baraka za Nabii Muhammad akafeli, hayupo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa Mtume akituambia wasma'u ilmu, kaeni na ulama mpate kusikia ilmu, yadullukum ala alhuda, ilmu itakayokuonyesheni wapi kuliko na uongofu. Wanaojua usahihi wa mambo, hili liko hivi, hili liko hivi, ni watu wa ilmu. Lini uliwahi kusikia watu wamekaa kikao wanasema bwana, leo tumekaa kikao na kikao hiki ni kikao cha watu wajinga? Au ukakutana na rafiki yako barabarani, anasema bwana, leo nina shida. Hauna shida na nini? Bwana, leo natafuta bonge la mjinga, yani nina shida na mjinga leo. Wapi umewahi kusikia maneno haya? Kila anayepita barabara, bwana, leo nina shida. Una shida gani? Na shida na fundi umeme. Hiyo ni ilmu inatafutwa. Bwana, leo ni hivi hivi, bwana, safari yangu kwenda wapi na vile na hivi. Vipi bwana, natafuta dereva, nimenunua gari langu nataka anisomeshe. Ni ilmu inatafutwa. Huwezi kusikia mtu anasema natafuta mjinga leo. Hii ndio bidhaa ambayo hata yule mjinga mwenyewe haitaki. Sasa ajabu ni kwamba walio wengi leo hawataki kushughulika na suala la ilmu. Aliwahi kuulizwa moja katika mashehe, na huyu ameelezwa na al-Imam Al-Mawardi. Aliwahi kuulizwa shekhe moja, akaambiwa kwamba nyinyi mashehe, ma lakum la tuatibuna aljuhal, kwa nini hamuwalaumu wajinga? Mbona wajinga wamekuwa wengi alafu hamshughuliki nao? Mashekhe mmekaa ni hivi na vile, hamna habari ya kushughulika na wajinga. Wajinga wamekuwa wengi. Shekhe yule alitoa jibu lake kwa kusema kwamba inna la nukallifu al-umya ayubsiru, sisi hatuna uwezo wa kuwalazimisha vipofu waone, kwamba ukaita kundi la vipofu, bwana tazameni mti gani vile huu. Sasa ni ajabu. Kwa ikiwa watu hawajui thamani ya ilmu, hata uwaambie vipi hawawezi kuelewa unachosema nini. Ni sawasawa na kulazimisha vipofu waone. Wala summa ay yasma'u, wala viziwi hatuna uwezo wa kuwalazimisha wasikie. Inshallah, kwa maneno haya ilikuwa ni kutafuta baraka kwa mashehe zetu. Maiki hii shekhe wangu Sheikh Said, inshallah ni yako, nikukaribishe uweze kuzungumza na hadhara hii ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam inshallah.